Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu sasa tunakwenda kujifunza somo jingine linalosema saa ya baraka au zamu ya nne. Saa ya baraka ni wakati wa baraka za ziada katika maombi. Saa ya baraka ni wakati wa ziada, ni wakati wa baraka za ziada, yani zilizoongezwa, zilizoongezeka au zilizozidi. Tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 8a. Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Baada ya Adam na Hawa kufanya dhambi katika bustani ya Edeni, walisikia Mungu akitembea bustanini. Mara nyingine mtu anaweza kujiuliza, sasa Mungu mpaka amesikia kanyayo zake, yeye ana miguu? Lakini ukweli ni kwamba Mungu, kama mwanadamu ana miguu, basi yeye ana zaidi ya miguu. Kama mwanadamu ana sauti, yeye ana zaidi ya sauti, kwa sababu yeye ni zaidi ya vyote. Kwa hiyo Mungu alikuwa na utaratibu, alikuwa akipenda kuwatembelea Adam na Hawa bustanini jua linapopunga. Na hapa ndipo tunapoona Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Ukisikia wakati wa jua kupunga ni kuanzia saa 9 jioni hadi saa 12. Hapo ndio wakati wa jua kupunga. Sasa tunapozungumza saa ya baraka au zamu ya nne, basi saa ya baraka au zamu ya nne ni kuanzia saa 9 kuelekea saa 12. Ndugu zangu, yako mambo mengi ya kuzungumza kuhusu saa ya baraka au zamu ya nne. Katika siku nzima kuna saa 24. Zamu ya kwanza kwa Waisraeli ilikuwa kuanzia saa 12 jioni hadi saa 3 usiku. Hiyo ndio zamu ya kwanza kwa Waisraeli, na nitakwambia sababu. Zamu ya pili ilianzia saa 3 usiku mpaka saa 6 usiku. Hiyo ni zamu ya pili. Lakini zamu ya tatu ni kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9 usiku. Zamu ya nne ni kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Kuna zamu nne za mchana na zamu nne za usiku. Hizi zamu zinatokana na wana wa Israeli walipokuwa wakichunga mifugo yao, walipokuwa na makundi, walikuwa na kiongozi wa makundi au kama mchungaji akitangulia mbele ya kundi na wanyama humfuata, lakini nyuma yake wale wachungaji wasaidizi walifuata nyuma, wachungaji wasaidizi walifuata nyuma wakilinda mifugo. Mchungaji akifika mahali ambapo anataka wanyama wale walishe, basi anasimama, anachukua fimbo yake, ilikuwa kama ina chongo kwa chini, anasimika fimbo yake pale. Akisimika fimbo yake hakai chini, anasimama wima. Kwa hiyo wale wanyama watazunguka ile fimbo huku wako wanakula, na yule mchungaji akiwa pale, wanakula, wanakula, wanakula. Sasa akitaka kuondoka mchungaji, ili kuwaondoa wale wanyama waende sehemu nyingine, basi anakwenda anang'oa ile fimbo, halafu anaanza kutembea, anaanza kutembea. Lakini ikiwa imefika mahali ambapo anahitaji wale wanyama walale, basi anasimika fimbo yake chini, halafu akishasimika fimbo yake chini anakaa chini, naye wale wanyama wanamzunguka, na fimbo ikiwa katikati na yeye akiwa katikati. Sasa kwa kuwa ni mahali pa kulala, wale vijana wachungaji wasaidizi basi hukaa pande nne za wale wanyama kwa ajili ya ulinzi, kuangalia kinachoweza kuja kuwaharibu. Sasa ikifika usiku wanapeana zamu kukaa macho. Kwa hiyo inabidi ikifika saa 12 mpaka saa 3 usiku kunakuwa na mmoja wa kuwalinda wale wanyama zamu ya kwanza. Akimaliza anainuka mwingine wa zamu ya pili saa 3 mpaka saa 6 usiku. Baadaye anainuka zamu ya tatu saa 6 usiku mpaka saa 9 usiku. Baadaye anainuka wa zamu ya nne saa 9 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Zamu nne zimekamilika. Ndugu zangu, utaratibu huo ulikuwepo muda mrefu sana kuhusu hizo zamu za kuwalinda wanyama. Na kwa sababu ilikuwa ni zamu nne za usiku, basi na mchana hakuna ulinzi unaofanyika. Lakini saa 12 ilijulikana, saa 3 ilijulikana, saa 9. Lakini ipo zamu ya nne ya mchana ambayo nayo ni zamu ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa saa ya baraka ya usiku kuna saa ya baraka ya usiku na ya mchana. Hebu tuangalie katika Biblia zetu, Injili ya Marko sura 6 mstari wa 48. Biblia inasema hivi: akawaona wakitabika kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipofika zamu ya nne, kumbe kulikuwa na zamu ya nne. Hata ilipofika zamu ya nne usiku, akawaendea akitembea juu ya maji au juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona akitembea juu ya bahari, walidhania ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Ndugu zangu, inaonekana hapa ilikuwaje? Kuna kipindi Bwana Yesu aliwafanyia muujiza baada ya huduma ile ya hotuba ya mlimani. Walikaa muda mrefu pale na njaa. Imefika jioni, wanafunzi wakamwambia Mwalimu, Mwalimu, kwa nini usiwaruhusu wakaondoka wakaenda wakatafuta chakula huko? Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Hey, wakashtuka wakasema, tuwape sisi chakula? Na mimi nakumbuka wanafunzi wa kimbelembele ambao walikuwa wanapenda kujipendekeza kwa Bwana Yesu wakisaidiana na kazi, na yeye aliwatuma mara nyingi, watakuwa ni watu watatu wale, Petro, Yohana na Yakobo. Akamwambia, hebu waruhusu. Naye akasema, wapeni ninyi chakula. Alipowaambia wapeni ninyi chakula, wakashindwa kuelewa, sisi tutapataje chakula cha watu wote hawa? Mwalimu, hawa watu ni wengi, tutapataje chakula cha kuwapa hawa? Basi wakaondoka. Walipokuwa wakizunguka zunguka, wakamwona kijana mmoja ana mikate mitano na samaki wawili. Biblia haisemi kwamba walimpa pesa kununua, wala Biblia haisemi kwamba walimdhulumu, lakini aliwakabidhi ile mikate, wakaichukua wakampelekea Bwana. Wapendwa, ndipo pale ninapofundisha habari ya shukrani. Wapendwa, Yesu Kristo ni kiongozi wa shukrani, ni bingwa wa kushukuru. Akainua ile mikate na samaki, akasema, Baba, ninajua siku zote unanisikia, na kwa ajili ya mkutano huu bariki mikate na samaki. Wapendwa, kwa sababu yeye mwenyewe ni Bwana, kwa siku hizi tungesema kwa jina la Yesu. Sasa yeye hawezi kusema kwa jina la Yesu kwa sababu ni yeye mwenyewe. Hawezi kusema, lakini anasema Baba bariki. Wapendwa, na hata alipokwisha baada ya kuwa vimebarikiwa vile vitu, alishusha. Mimi nilipata mafunuo haya ambayo na uhakika ni ya kweli. Niliyopata ni kwamba kumbe walivyoshusha ile mikate mitano na samaki wawili ndani ya chombo, walibaki wale wale samaki wawili na mikate mitano. Lakini hapa naona linafuata tendo la imani. Wale vijana wa kimbelembele, Petro, Yohana na Yakobo, Bwana akawaambia, hebu waandaeni watu muwagawie. Wakapokea. Wapendwa, mimi Bwana alinionyesha kabisa kwamba kumbe baada ya kuvibariki samaki wale, walipoteremsha ndani ya chombo walibaki wale wale samaki wawili na mikate mitano, haikuongezeka. Na wale wanafunzi anawakabidhi wahudumie wale watu, wawapange mstari, nao walijaa imani, kwa sababu wangemwambia Bwana, mbona ni michache? Na hiyo mikate haikuongezeka kwa sababu kama ingeongezeka, walipokuwa wameishika hivi, wakati anashusha Bwana Yesu na kuwakabidhi, naona mikate ingefurika mpaka ikadondoka pale chini, ingeokotwa okotwa ikajazwa tena kwenye vyombo vingine ili igawiwe. Lakini haikuwa hivyo. Kwa kuwa hakuna iliyodondoka na kuokotwa, basi ilibaki ile ile. Na wale vijana wakashika ile mikate ndani ya chombo na samaki wale, kuanza kuwagawia watu. Kila mtu alipookota mkate na samaki, huyu anaokota mkate na samaki. Najua walipokuwa wakiangalia wanakuta idadi haibadiliki. Sikuwepo, lakini nafikiri walikuwa wanapongezana. Oya, vipi, umeonaje muujiza hapo? Oya, unaonaje vipi? Maana mikate haipungui, samaki hawapungui, wanabaki vile vile. Wakaendelea kuwagawia watu, watu wakala wakashiba. Nafikiri walikuwa wakipongezana. Lakini cha ajabu, wakati wanagawa ile mikate, Biblia haisemi kwamba walimpelekea na Bwana Yesu achukue mkate. Na Biblia haisemi kwamba wakati wanagawa walikuwa wanamwangalia Bwana Yesu amekaa wapi. Hawakuwa wanamwangalia. Lakini walishughulika na kugawa mikate kwa uaminifu na samaki. Lakini walipokuwa wamemaliza kazi ya kuwapa na wale watu wameshiba, kama waliochukua mara mbili mbili, sikuwepo. Lakini hatimaye wakawa wameshiba. Akawaambia, hebu okoteni makapi hayo. Makapi walipookota yakajaa makapu 12. Hayo makapu 12 ni ya makapi tu, vipande vya samaki, vipande vya mikate. Lakini wapendwa, ilikuwa ni sawasawa na nyumba za mababa taifa la Israeli 12. Ndugu zangu, kulikuwa na fundisho pale kwamba chakula kile hakikuwa cha kawaida. Lakini hapo nikiangalia, kwa sababu ile mikate hatuambiwi ilinunuliwa, kwa vyovyote watakuwa walimrudishia mikate yake yule kijana, hawezi kumdhulumu. Lakini tunachojifunza hapo ni nini? Tunajifunza kwamba wakati mikate inagawiwa na hayo miujiza yote inafanyika, wale watu hawakukumbuka Bwana Yesu yuko wapi, hawakukumbuka amekaa wapi, hawakumpelekea hata sehemu. Lakini walipomaliza basi, nafikiri hata walipoenda kupumzika walibaki kupongezana tu. Oye, unaonaje ile? Ah, ile ilikuwa hatari. Ah, yule alichukua mara ngapi? Ilikuwaje? Wanapongezana tu. Wapendwa, inaonekana Yesu Kristo hakufurahia hicho kitu. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nikiimba wimbo unaosema tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu mama, amen, haleluya, amen, tembea na Yesu. Wapendwa, inatupaswa kutembea na Yesu mahali popote na wakati wowote. Tukiwa kazini tuwe na Yesu, tukiwa shambani tuwe na Yesu, tukiwa mahali popote tuwe na Yesu. Tusimwache Yesu wapendwa. Hawa ndugu wakati wanagawa mikate na miujiza ule ukiendelea, hawakukumbuka Yesu amekaa wapi, hata wampelekee sehemu. Lakini Yesu akataka kuwaonyesha somo, akamwambia vukeni mpaka ng'ambo. Na walipokuwa anawaambia wavuke mpaka ng'ambo, hawakumuuliza sasa Bwana, sasa tunaenda ng'ambo, wewe tunakuacha, utakuja na nini au itakuwaje? Hawakutaka kuuliza. Wao waliona muujiza unawatosha. Wapendwa, wao waliona muujiza unawatosha.
Na walijua hakuna shida, watavuka. Wapendwa, ndivyo tunavyokuwa mara nyingi tunapenda kumzoea Mungu. Mungu akitufanyia mambo makubwa, miujiza ya hapa na pale, mambo tukifanya biashara inafanikiwa, tukizaa watoto wanakuwa bila shida. Mara nyingine tunajisahau, tunaweza kufika mahali tukasahau kutembea na Yesu. Lakini wapendwa, imetupaswa kuangalia kwamba muda wote tunatembea na Yesu. Hawa wanafunzi wa Yesu wangekuwa wanataka kutembea naye, wasingekubali waingie ndani ya ngalawa peke yao, wangemwambia Bwana na wewe twende. Biblia inasema yeye alirudi mlimani kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana.